Karibu Makumba International News kwa ajili ya habari za kimataifa, siasa, uchumi pamoja na teknolojia. Irani imeonyesha nguvu zake za kijeshi kwa kuonyesha makombora yake na kuchapisha mabaki ya ndege isiyo na rubani ya Kizayuni Israel iliyodunguliwa katika vita ya siku 12. Tukio hili limeambatana na maadhimisho ya kile kinachoitwa ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu. Maafisa wa Irani wamesema hatua hiyo ni uthibitisho wa uwezo wa taifa hilo kujilinda na kujibu mashambulizi ya maadui zake. Wachambuzi wa kimataifa wanaona tukio hilo kama ujumbe wa kisiasa unaolenga kuimarisha taswira ya Irani katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Irani bado inaendelea kuonesha nguvu zake ilizo nazo ili maadui zake wanapotaka kuishambulia wajue kuwa wanaenda kuanzisha vita na nchi gani, nchi ambayo imekomaa kijeshi, nchi ambayo imekomaa kiteknolojia na nchi ambayo inaweza kujilinda kutokana na adui. Irani mara kwa mara imekuwa ikifanya maonyesho ya silaha zake, lakini pia imekuwa ikisisitiza kwamba wao wapo thabiti na wapo tayari kuipambania nchi yao na wapo tayari kufa kwa ajili ya kutetea haki yao. Haya yanajiri wakati huu ambapo nchi ya Israel na Marekani zinaishutumu Irani kwamba inarutubisha uranium hatimaye kumiliki silaha za nyuklia ambazo inaona ni hatari hasa kwa taifa kama la Israel ambalo limekuwa kwenye mgogoro na muda mrefu pamoja na Irani. Waziri Mkuu wa Israel amesafiri kuelekea Marekani kwa ajili ya kwenda kukutana na rais wa Marekani Donald Trump ili kumpa msukumo mkubwa pale makubaliano ya Washington pamoja na Tehran yajumuishe uzuiaji wa urutubishaji wa uranium ambao unaweza kutengeneza nyuklia, lakini pia uzuie makombora marefu ya ballistic ambayo yanaweza kutoka kule Iran moja kwa moja mpaka Israel. Donald Trump awali ilionekana kwamba kutaka kujadili masuala ya nyuklia peke yake na Irani kama ambavyo Irani imetaka, lakini kutokana na msukumo wa Israel, Marekani na Donald Trump wamesema kwamba Irani sasa inatakiwa kukubali kila kitu, kuzuia nyuklia, kuzuia makombora ya masafa marefu, swala ambalo Irani muda wote imekuwa ikipingana nalo na imesema kwamba kama mambo hayo Marekani itataka basi hakutakuwa na makubaliano yoyote. Endelea kubaki Makumba International News kwa ajili ya habari za kimataifa. Mgogoro huu wa Mashariki ya Kati kati ya Marekani na USA pamoja kati ya Marekani na Irani pamoja na Israel, basi taarifa zote utazipata kutokea hapa Makumba International News, chaneli yako ya habari za kimataifa, siasa, uchumi pamoja na teknolojia. Lakini bila kusahau, kwa sasa tuna vimbwanga pamoja na makala nzito zinazohusu mambo mbalimbali ya Mashariki ya Kati. Baki na sisi, utaendelea kuyapata mengi kabisa.